Mtu yoyote. Palipo na amani ndipo kila kitu kinafanyika. Hapa tumekaa hapa, tuko makabila mbalimbali, tuko dini mbalimbali, tuko vyama mbalimbali, lakini wote tumekaa pamoja. Ni kwa sababu ni amani ilijengwa chini ya misingi ya waasisi wetu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121, lakini wala hatuulizani wewe ni kabila gani. Rwanda pale na nchi zingine, kwenye mwaka 94 watu waliuana kwa sababu huyu ni Mhutu, huyu ni Mtusi, na wote wanazungumza lugha moja, tofauti zao ni pua. Walishindwa kuilinda amani. Kuna nchi nyingi zimesambaratika sasa hivi. Kuna nchi zilizokuwa na maendeleo makubwa sana katika Afrika, na sioni aibu kutoa mfano nchi kama Libya. Libya ilikuwa mtu ukienda kuposa unapewa dola za kulipa mahali na unatafutiwa nyumba ya kukaa. Leo Libya ndiko wanapouana kila siku, hawakuitunza amani yao. Ziko nchi nyingi tu, ninyi wote mnasikilizaga kwenye taarifa ya habari, mara Afghanistan, mara Somalia, mara Syria, mara Iraki, zote hazijatulia. Walichezea amani. Na watu wanaochafua amani anaweza hata akawa ndugu yako, wanaweza hata wakatumia dini, wanaweza hata wakatumia kabila, wanaweza wakatumia hata siasa, na wanaweza wakatumia au hata wakatumiwa. Ninawaomba Wanasengerema na Watanzania kwa ujumla, tuitunze amani yetu. Amani ikipotea hakuna atakaye faidika. Ninafahamu wengine wapo wanazungumza, hapa tutafanya hivi, tutafanya hivi mbele ya Magufuli. Naomba msije mkadanganywa wala mkadanganyika. Simamieni amani yetu, vyama vyetu peleka nyuma, peleka Tanzania kwanza. Dini zetu peleka nyuma, peleka Tanzania kwanza. Makabila yetu weka nyuma, weka Tanzania kwanza. Palipo na amani ndipo utafanya biashara yako.